Divisheni ya nne.
Huku taifa la Kenya likisherehekea miaka 60 ya uhuru, baadhi ya wanaharakati wakiongozwa na Profesa Fred Ogola wameelezea kutamaushwa na jinsi serikali ilivyoelezea mwelekeo wa nchi kiuchumi kuelekea msimu wa sherehe za sikukuu, akitaja bei za vyakula na mafuta kuwa juu, hali ambayo inaendeleza mambo kuwa magumu katika sikukuu ya mwaka huu, huku akimtaka Rais William Ruto kupunguza safari zake za nje ili aone jinsi Wakenya wanavyohangaika na kuteseka kutokana na uchumi kuwa juu.
Na hakuna haja kupreach mambo ya kutuambia uongo. Hii ni siku ya kusema ukweli, sivyo? Si siku ya kuzaliwa, ni siku ya kusema ukweli. Ni kama tu siku ya kifo pia wanasemanga ukweli. Anasema huyu kijana amelala hapa, huyu mama. Sasa mbona rais hajasema ukweli kutuambia uchumi inaenda vibaya? Na pia atuambie kuwa alitudanganya na mambo ya bottom up, kwa sababu kama ulidanganya lazima utoe uongo na ulete ukweli. Siku ya leo tunataka kusikia ukweli. Je, leo Kenya wanajua wanaelekea wapi? Je, tumepewa Christmas gift? Ninyi mnaenda Krismasi, unajua mafuta itakuwa pesa ngapi? Mnajua chakula itakuwa pesa ngapi? Ukitaka kutengeneza sherehe ya Christmas unajua ita cost how much? Ukiangalia mwaka moja iko na wiki 52, sivyo? Rais ametravel 46 times outside the country. Sasa unaona kati ya 46 travel, kama moja ni wiki moja, wiki moja hajakaa Kenya, sivyo? Kwa hivyo bado hajua Kenya wanaumia. Yeye ni kama foreigner. Ningetaka yeye akae Kenya asherekee uchumi uhuru na sisi akijua vile tuna feel, sivyo? Yeye anakuwa kwa hewa. Sisi tuko hapa chini tunanyeshewa na tuko na tunasema jua inatuota, sivyo?
Akizungumza hapa jijini Mombasa, Profesa Ogola amelitaja eneo la Pwani licha ya kuwa na rasilimali za kutosha limeachwa nyuma kiuchumi pamoja na kielimu, ambapo amesema katika maeneo yote ya nchi Pwani imebakizwa nyuma kutokana na ukosefu wa vyuo vikuu vya kutosha ambavyo vina uwezo wa kufunza taaluma kulingana na rasilimali za eneo hili.
Mbona pwani mzima tuko na university mbili peke yake? Ukienda Central wako na 8. Ukienda Rift Valley wako na 9. Ukienda Nairobi wako na 17. Mbona hawajaweka vyuo vikuu ili tuwe na vice chancellors hapa pwani? Hizo pesa za account zilipe zikikaa hapa pwani. Pesa ambayo inalala nje ni kama bwana amelala nje, hiyo sio yako. Ndio maana tunataka watu wa pwani wakawe na university iwe hapa, pesa yao ilale.
Hata hivyo, amezitaka kaunti zote za Pwani kuwa na ushirikiano kwa pamoja ili kuhakikisha wanapata maendeleo kutoka kwa serikali kuu, akionya kwamba wasikubali kutenganishwa na siasa hata kidogo.
Umoja ile tunaongelea ni hivi, kaunti zote sita za pwani waende wakae wakibargain pamoja na rais, national government. Waambie sisi wa pwani tunataka 1, 2, 5, 6. Wasiende kama leo Mombasa imeenda, kesho Kilifi imeenda, kesho kutwa Kwale imeenda. Waende pamoja wasema sisi kama wa pwani tumechoka na umaskini. Tunataka maendeleo na tunataka leo.
Nikiripotia runinga Al Shifaa kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Joseph Lewa.